Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha katika kujifunza maneno ya Mungu ya uzima ili yaweze kubadilisha fikra zetu, fahamu zetu na mitazamo yetu katika kila mara au kila siku inavyoitwa leo. Mungu ana mpango na maisha yako, ana mpango na maisha yangu kuyaboresha kuwa maisha bora zaidi au maisha mazuri zaidi. Nichukue nafasi ni kualike tuweze kuwa pamoja. Kwa jina naitwa Winstone Nyange, karibu sana tuwe pamoja. Niombe kabla sijaanza kusoma neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii uliyotupa kujifunza maneno yako. Acha kweli yako ifungue fahamu zetu, tukujue na tujue neno lako, ili tuweze kuishi maisha yenye furaha, amani na upendo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo ni siku nyingine tena njema ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima, na natamani tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake ya kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tujidanganya na wenyewe, tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi, katika kifungu tumesoma hapa ni kwamba tunaona wazi kwamba tukisema kwamba tunashirikiana na Mungu, yeye Mungu ndani mwake hakuna giza. Na maisha yetu ya kila siku yanavyoendelea kusonga, tunakutana na vitu tofauti tofauti mbalimbali, vikwazo, dhambi, anasa na vishawishi tofauti tofauti. Tunakutana navyo vile vishawishi, ina maana kwamba tuna nafasi ya kujirekebisha na tuna nafasi ya kubadilika kuwa watu wema. Haimaanishi kama unaishi juu ya uso wa nchi hautakutana na tamaa, hautakutana na changamoto mbalimbali, utakutana nazo. Yaani neno la Mungu linataka nini? Neno la Mungu linataka kwamba tunakutana na hizo changamoto na hivyo vikwazo, bado tuweze kubaki kuwa na ushirika sahihi na Mungu. Ushirika sahihi na Mungu ni upi? Ni vile ambavyo anasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi au hatujapitia changamoto mbalimbali za kutoka katika mpango na kusudi la Mungu, tunajidanganya wala kweli haimo kwetu. Ila tukiziungama na kuzikiri, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe na kutusafisha kabisa. Tunaona kabisa kwamba kama Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake, na sisi tukisema tunashirikiana naye tena tunaenenda katika giza, tunasema uongo wala hatufanye ile iliyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu au maarifa ya kimungu katika maisha yetu ni pale ambapo Mungu kwa sababu ni mwanga, ni nuru na ndani mwake hakuna giza, inafaa na sisi tuwe watu wa nuru na watu wa kuangaza, tusiwe na giza ndani mwetu. Tunakosaje kutokuwa na giza ndani mwetu? Ni pale ambapo tunajikagua kila muda au kila wakati kwamba je, hivi ninavyoishi, hivi ninavyoongea, hivi ninavyoenenda, haya ninayoyatenda yanaendana sambamba na neno la Mungu? Na ili uweze kufanikiwa hivyo, ni lazima uchukue nafasi ya kujifunza maneno ya Mungu yakae ndani mwako. Biblia inasema katika Zaburi kwamba moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini unaweza kumtenda Mungu dhambi? Ni pale ambapo neno la Mungu halipo kwa wingi ndani mwako. Ukiweka neno la Mungu ndani yako kwa wingi, linakuwa ni mwanga, linakuwa ni taa, linakuwa ni upanga ukatao kuwili, sababu lile neno ndilo litakuepushia na kukuondolea tamaa zote. Hauwezi mwanadamu kawaida kujiondolea tamaa mwenyewe au kujishindia vishawishi mwenyewe. Lazima pawepo na nguvu tofauti na nguvu yako. Hiyo nguvu unaipata wapi? Kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu unalipataje? Kwa kulipa gharama ya kupata muda wa kusoma neno la Mungu.
Sisi kama Wakristo au mtu ambaye unasema ninampenda Mungu au unahitaji kumjua Mungu zaidi, lazima uchukue Biblia, ujifunze kusoma na usome na upitie vifungu mbalimbali. Unaweza kuanza kusoma Agano Jipya, labda ukaanza waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, ukasoma Wakorinto, ukasoma Yohana, ukasoma Yakobo, ukasoma vile vitabu. Unavyovisoma unajifunza na kuona namna ambavyo Mungu alikuwa anahusiana na wanadamu, na wewe unajikagua na kujiangalia na kutamani yale maisha ambayo Mungu alikuwa anaishi na wale watu namna zile. Na ukiyatamani yale maisha, unasema Mungu anatamani niishi kama fulani, Mungu anatamani nikulingane wewe, niishi kama Kristo Yesu alivyokuwa unaishi hapa duniani. Utajikuta unaishi vile. Kwa sababu gani? Umetamani vile, umenuia vile, umedhamiria vile. Roho wa Mungu atakusaidia na atakuwezesha kuishi namna ile. Kifungu ambacho tunasoma hapa tunasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi ndani yetu tutajidanganya, wala ile kweli haimo ndani mwetu. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kutuonyesha tumefanya makosa na kutoka kwenye makosa. Unavyotenda dhambi au unavyofanya kosa, dhamira yako inakushuhudia umefanya kosa au umefanya dhambi. Unavyong'ang'ania ile dhambi iwe sehemu ya maisha yako, iwe staili ya maisha yako, hapo ndipo unapokosea. Lakini ukitubu ile dhambi na kuiacha, Roho wa Mungu anabaki kudumu na wewe katika kukuwezesha kuyashindia mengine ambayo yako mbele zako. Lakini ikafika mahali umetenda dhambi fulani na ukaing'ang'ania kuwa nayo, umetenda kosa fulani ukang'ang'ana kubakia na lile kosa, hakuna namna Roho wa Mungu ataingilia au nguvu za Mungu zitaingilia kukulazimisha wewe kubadilika. Lazima upate wewe ndani yako kwamba natamani sasa Mungu abadilishe maisha yangu, natamani sasa niishi maisha ya utakatifu, natamani sasa niishi maisha ya ushindi. Sitaki tena kuwa Mkristo wa mazoea, sitaki tena kuwa Mkristo wa kawaida. Natamani maisha yangu yabadilike. Yanabadilikaje? Haya maisha yako yanabadilika kwa wewe kufanya maamuzi kwamba sasa kama ni dhambi ya aina fulani, makosa ya aina fulani, sitaki tena kuyafanya. Hapo utakuta kwamba inakupelekea hata saa nyingine labda kuacha kula chakula kwa ajili ya kutiisha mwili wako na kupa mwili wako nidhamu, ili yale ambayo unatamani kuishi katika roho yako na Mungu na ushirika wako uwe mzuri na Mungu yaweze kuanza kutokea. Na mara nyingine au mara zote tunapofunga na kuomba, hatufungi na kuomba ili kumbadilisha Mungu. Tunafunga na kuomba kwa ajili ya personal discipline, kwa ajili ya nidhamu binafsi, kwamba hiki kitu sikitaki kwenye maisha yangu, kitu fulani sitaki kwenye maisha yangu. Kwa unasema leo sitakunywa chai, au leo sitakula chakula cha mchana, au leo sitakunywa chai wala chakula cha mchana sitakula, wala jioni sitakula. Kwa nini? Nataka nishinde tamaa hii fulani, nataka nishinde dhambi fulani, nataka nishinde vikwazo fulani. Utashangaa Mungu anakupa nguvu na uweza na neema ya kushinda hiyo hali au ya mazingira ambayo unayapitia. Katika maisha ambayo tunaishi kila siku, tunaitwa leo kuishi katika neno la Mungu ambalo litatuangaza, ambalo litafungua fahamu zetu, ambalo litakuongoza kuishi maisha ya furaha, amani na utulivu. Nilisema kwamba kipindi kilichopita kwamba mafanikio ya kweli ya Mkristo sio nyumba, sio magari, sio properties. Mafanikio ya kweli ya Mkristo ni kuwa na neno la Mungu ndani mwake kwa wingi, kujawa na nguvu za Mungu ndani mwake, kuishi maisha ambayo anaongozwa na Mungu maishani mwake. Akiishi namna hiyo atapata nini? Atapata furaha, atapata amani, atapata ufalme wa Mungu. Akishapata ufalme wa Mungu sasa atapata mazidishio. Nasema Biblia anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine yote utazidishiwa. Utazidishiwa familia, utazidishiwa magari, utazidishiwa nyumba, utazidishiwa mali, utazidishiwa dhahabu, utazidishiwa fedha, utazidishiwa. Lakini haitakiwi yale mazidishio sasa yawe ndio mahangaiko ya wanadamu wengi. Yale mazidishio saa hizi ukiangalia ndio watu wengi wanasumbuka navyo. Yale mambo ya msingi hayawi ya msingi kwanza. Jambo la kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mengine yote tutaongezewa, ni kama nyongeza. Kwa Mungu akusaidie na Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe unavyoishi maisha yako uweze kuishi maisha ya mafanikio. Ambayo maisha ya mafanikio ni yapi? Tafsiri yangu ni wewe kujawa na Mungu na Mungu kujaa ndani mwako na kuishi pamoja na Yesu Kristo. Biblia inasema ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu amekuja ili tuhusiane naye, tuishi naye, tushiriki naye, tufanye yale ambayo ni mapenzi yake angali tunaishi juu ya uso wa dunia. Mungu awabariki sana hadi wakati mujao. Amen.